Mbung'o lazima ilambwe. Nani tena huyo anagonga mlango? Karibu, ingia, mlango uko wazi huo. Ingi. Sam. Sam, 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 huyo. Nimekusubiri sana we baba. Usinishangae sana usoni basi handsome boy. Mimi mwenzako najisikia aibu. Unajua nimekusubiri sana hapa. Nilikuja hapa nikamkuta Bikidawa, nikamwambia Samu yuko wapi, mpigie simu basi kidogo niongee naye. Bikidawa naye ana maringo, ananiambia oh, Samu hapatikani, simu yake sijui amezima. Nikasema hapana, haiwezekani, ngoja mimi nisubiri hapa hadi atakapopatikana. Nashukuru umekuja mwenyewe jamani. Sam, Sam kipenzi changu, habibi, I love you so much.
Bikachala, kwani Bikidawa yuko wapi?
Achana na Bikidawa basi Sam. Unajua mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Bikidawa amenikimbia, hataki hata kukaa na mimi sebuleni, sijui kwa nini tu. Yaani mimi kukutaka wewe kwangu imekuwa shida, yani sina amani kabisa mbele ya Bikidawa. Ameenda huko chumbani kwake, lakini mimi sijali. Nikasema hapana, namsubiri hapa Sam hadi apatikane kwenye simu. Bahati nzuri umekuja kijana mzuri. Halafu leo sikiliza, leo nina ofa kubwa sana na wewe. Nina hela haina kazi kabisa, kama milioni 10 hivi. Ukiachilia milioni 5 zile ambazo nilishazitoa, kuna milioni 10 nyingine.
Milioni 5 ulishazitoa? Bado sijakuelewa hapo Bikachala. Yaani milioni 5 umezitoa, umezitoaje? Yani bado sijakuelewa. Umezitoa wapi?
Kwani Bikidawa pesa ya leo hajakupa?
Nimempa huyo, nimempa.
Ni kweli kashanipa leo, kanipa hela.
Nimempa hela yake. Bikachala, usitake kunigombanisha na watu. Usitake kunigombanisha kabisa na Sam kipenzi changu. Mimi kila siku huyu kaka, hakuna siku iliyopita sijampa hela yake. Kila siku nampa.
We Sam, kweli una uhakika kila siku anakupa hela huyu?
Yeah, of course amenipa. Amenipa leo, jana na siku zote huwa ananipa.
Ehe, huwa anakupa shilingi ngapi kila siku?
Haikuhusu hiyo.
Hainihusu wakati mimi ndo natoa hela.
Wewe ndo unatoa hela tena? Mbona mnanichanganya? Eti Bikidawa. Mbona siwaelewi kabisa? Wewe ndo unatoa hela au Bikachala ndo anatoa hela?
Mimi ndo natoa hela. Mimi natoa hela zangu kila siku.
Tayari pashaanza kuchafuka. Hapana, wote ndio tunatoa hela wote. Sikiliza handsome boy. Huyu mama nilimuona mimi toka mwanzo alikuwa na kaidia fulani hivi kakitapeli tapeli. Na mimi nilikuwa namgundua tu kwa sababu mimi haiwezekani natoa pesa halafu mtu ambaye nataka kukutana naye ananipangia yeye. Yaani muda mwingine ananikataza kabisa, hapana, huwezi kuonana na Sam. Kivipi wakati mimi natoa hela kila siku? Sasa mimi nataka kujua Sam, uniambie, huyu mama kila siku huwa anakupa shingapi?
Masharti ya dawa sasa vijana. Na kwenda kuwapa masharti ya dawa, kipengele ambacho watu wengi huwa wanafeli. Mtu unampa dawa kabisa sahihi vizuri, ambayo unagusa tu tayari unafanikisha kile unachokitaka, lakini watu wengi huwa wanafeli kwenye masharti. Masharti yanawashinda. Masharti ya dawa hii ni magumu kidogo. Nitawapa hilizi ambayo hiyo hilizi mnatakiwa kuifyatika kwenye kishundu. Usiitoe. Ukitoa tu hiyo, ndugu yangu, hakuna mwanamke yoyote iwe mshangazi au binti mdogo atakayekushobokea kwenye maisha yako yote. Kwa hiyo unaifyatila kwenye kishundu hiyo hilizi hadi siku ambayo ukipita popote tu mshangazi utakuwa unakuita wenyewe, njoo kijana, nimekutamani, nimekupenda, nataka nikutunze, uishi kwangu, ule vyangu, uishi na mimi pamoja. Maneno yote mazuri ambayo mnayataka utayapata, lakini hiyo hilizi usiifyatue kwenye kishundu, iache ibaki hadi siku ambayo utahakikisha mshangazi umekuweka ndani.
Kitundu, unashikia masharti hayo ya mganga, hilizi unaifyatika kwenye kichundu huko hadi siku ambayo utahakikisha kabisa mshangazi umekuweka ndani na kila kitu kipo vizuri. Unayaweza hayo Kitundu ya kufyatika hilizi kwenye kichundu?
Hiyo nayo inahitaji moyo hiyo, Shemtoi mwanangu, hilizi hilizi kabisa mwanangu. Mtoto wa kiume hilizi kweli unaifyatika, unaiweka kwenye kikatania kweli? Mbona kama masharti hayo magumu mwanangu. Wewe unayaonaje?
Mimi mwenyewe naona kama haijakaa sawa mwanangu, alafu isitoshe sisi ni magentleman. Kweli gentleman, unachukua hilizi unaifyatika kwenye kikatania, alafu ukitaka kujisaidia unaitoa kwanza, unajisaidia, unajisafisha, unairudisha tena. Sasa ubakaji wa juu kwa juu, hiyo swala haliwezekani. Mimi naona kama ni kazi ngumu sana hiyo. Tunaweza kumuomba atubadilishie masharti.
Ndugu mganga mkuu wetu, samahani, tunakuomba baba, kama unaweza kutubadilishia masharti hayo kidogo, yamekaa kinaniliu kiubakaji bakaji hayo. Yamekaa kiubakaji bakaji kweli.
Ndio maana nimewaambia vijana, siku zote hakuna mafanikio yaliyo rahisi. Lazima uteseke, udhalilike, ndipo ufanikiwe. Na hii dawa ya kupata mishanga zenye hela, sharti lake ni moja tu, ndio hilo la kufyatika hiyo hilizi inayokupa kwenye kishundu.
Hapo.
Nitajaribu, nitameneji, lakini kama hii siku ya leo ikapita hatujaokota tu mshangazi, mimi naitoa mwanangu.
Mganga, tuko tayari, eti tuko tayari, yuko tayari jamaa yangu hapa. Tunachukua ilizi moja tu. Huyu jamaa akipata na mimi nimepata. Sisi wote familia moja.
Haya. Haya, anaitwa Kitundu huyo. Kitundu. Kitundu Kitundu kafyatika nondo, Kitundu kafyatika nondo, Kitundu kafyatika nondo, kafyatika nondo, kamtoza hivi amtile mama ya bunde apasukia kwenye kishundu cha Kitundu vile kabla kamzunguka mbele. Acha niwape hilizi muondoke, na unaifyatikia hapa hapa.
Sasa we nawe handsome boy jamani, unaanza kunitolea macho wakati nimekuuliza swali. Au swali ni gumu unashindwa kulijibu. Nimekuuliza huyu mama kila siku huwa anakupaga shilingi ngapi?
Oh, mimi acha nikwambie ukweli tu Bi Kachala. Ukweli ni kwamba huyu mama Bi Kidawa huwa ananipaga milioni 1 kila siku.
Ui, mame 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 mame.
Nini tena?
Ai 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 ai. Hivi huyu kumbe Bikidawa ni tapeli wa mwisho. Wewe ni tapeli uliokubuhi eh? Yaani mimi nakupa milioni 5 kila siku umpe kijana, wewe unampa milioni 1. Unampa milioni 1.